Thank you. Tuanze na ipi hapa?
Ah.
Zote.
Hii ya kijana huyu wa Zanzibar kwanza hii.
Unajua Azam, yani Simba kama wanataka kupata saini ya Azam hata leo kabla dirisha halijafungwa, watoe bilioni 2.5.
Wapate saini ya nani?
Feitoto.
Ya Feitoto.
Watoe bilioni 2.5. Yani bilioni 2.5 wanapata saini ya Feitoto.
Eh.
Unajua kwa nini? Kaizer Chiefs alikuja na bilioni 1.5.
Yes.
Hadi kuna IDSK waliandika pia, kuna mshikaji mmoja mwandishi wa South nilimuuliza.
Ndio.
Azam wakapiga chini leo ofa. Hawataki hata kusikiliza yani.
Mm.
Umeona? Sawa? Kutoka hapo Pyramid unajua matajiri wakaja na bilioni 1.8.
Mm. Ndio.
Wanataka saini ya nani?
Eh.
Ya Tanzania Finest Feitoto.
Feitoto.
Azam nayo hawataki kusikiliza, wakawaambia Pyramid, wakawajibu hivi, tunaweza kusikiliza kuanzia bilioni 2.5.
Ah.
Kwa hiyo Simba hata leo wakitoa bilioni 2.5 mfukoni mwao wanapata saini ya Feitoto.
Ah. Ah.
Unajua ni nazungumza hivi kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakituuliza hata kwenye comment, unaona bwana Feitoto atakuja lini, Feitoto sijui nini na nini, sijui Feitoto amesaini Simba, na kuna watu pia wanawadanganya bwana Feitoto anaelekea Simba sijui nini na nini.
Kuhusu Faisali. Mm.
Azam wanataka kuanzia bilioni 2.5 wamwachie Feitoto. Wamewaambia Pyramid hicho kitu. Yes.
Wamwachie au wafanye mazungumzo
Yani waanze wasikilize sasa, ina maana wakae mezani.
Kukaa mezani yani.
Na ndio maana Pyramid wamepanga watarudi tena dirisha kubwa, kwa sababu atakuwa amebakiza mwaka mmoja kama sikosei.
Ah. Mm.
Yes. Wakati huo huo Azam nao wamepanga kumpiga kijana, kumfanya mchezaji anayelipwa zaidi. Saini mkataba.
Ah, Feitoto.
Yani kama timu ambazo zinamtaka Feitoto hazitafika dau wanalotaka wao, Feitoto atakuja kusaini mkataba mrefu, afu atakuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi.
Ndio. Du. Ah.
kuliko wote Tanzania hapa.
Kitu cha pili, unajua hatujazoea kuona mchezaji anaachwa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo Azam FC walisajili wachezaji wengi wenye ubora, wana ubora mkubwa sana. Mfano mwepesi Mamadou Samake, hakuna mtu ambaye amfahamu Mamadou Samake, ubora aliokuwa nao kipindi yupo katika klabu ya CR Belouizdad. Kwa hiyo Azam walishajitengenezea kariba yao ya wao kuwa na scouting yao ambayo inaenda kuwachukua wachezaji ambao wengi hamkuwapa jicho. Mfano mwepesi alivyokuja mtu kama James Akaminko. Nani alikuwa anamjua James Akaminko? Hakuna ambaye alikuwa anamfahamu Tanzania, lakini akaja akaprove kwamba yeye ni mchezaji bora na akaonyesha ubora wake. Prince Mpumelelo Dube hakuna ambaye alikuwa anamfahamu Tanzania. Amekuja Tanzania akaprove na Young Africans wakavutiwa naye, sasa hivi wapo naye kwenye kikosi chao. Kwa hiyo Azam walijitengenezea wao kidaraja chao kwamba sisi tutafanya scouting yetu na tutaenda kuwachukua wachezaji bora kama walivyokuja wakina Kipre, wakina Amoa. Kwa hiyo kuto kukliki kwa wachezaji yote inatokea kwa sababu sio Azam peke yake. Mbona wakina Simba Sports Club wameleta wakina Joshua Budo Mutale na haja kliki? Lakini leo hii tutawaona zaidi wachezaji wa Azam kwa sababu ni timu ambayo tumeamua kuichukulia kama mbuzi wa kafara, lakini kwa upande mmoja au mwingine wana wachezaji wengi sana wazuri, wanahitaji muda, watazoea mazingira ya Tanzania na watacheza vizuri. Mfano wakina Cheickna Diakite wa Young Africans, huyu kiumbe hawawezi kumsahau kipindi yupo pale Stade Malien kule nchini Mali walipokutana na Yanga, kitu ambacho alikionyesha ubora wake. Kwa hiyo Azam wamesajili wachezaji wengi sana wazuri, wanahitaji muda, watakliki wachezaji na wataonyesha ule ubora wao. Kwa hiyo Azam walishajitengenezea wao daraja lao, hawahitaji tena kuingia katika hizi drama za Simba na Yanga kugombea wachezaji. Kwa hiyo wao wanaenda kutafuta wachezaji kule ambapo watu wengi hawakufikiria kwamba watawapata wachezaji bora, wameshatengeneza scouting yao, na ndio maana sasa hivi unaona wanaleta Landry Zouzoua, hakuna mtu ambaye anamfahamu, lakini akija hapa akiprove kama alivyoprove Yeison Fuentes, tutaanza kuzisikia hizi kelele za vilabu vikubwa kwamba na sisi tunamhitaji. Kwa hiyo Azam walishajitengenezea daraja lao kwenye masuala ya usajili.
Haya, Azam wametengenezea daraja lao. Rehema vipi?
Kama katika mambo mawili au matatu ya kuniambia kwamba Azam wamejitengenezea daraja lao, hawatamani wachezaji wa Simba au Yanga ni uongo, kwa sababu kama wangekuwa watamani leo hii isingetokea patashika Feitoto, kwa sababu wanajua wachezaji wa Tanzania ambao wanafanya vizuri wakienda katika klabu yao wanawatengenezea fan base ya wale mashabiki na timu inakuwa inazungumzwa sana, kama ambavyo sasa hivi timu yao inazungumzwa sana kwa sababu ina wachezaji wazuri akiwemo Fei.
Ndio.
Fei sasa hivi katika mchezo wowote, na mmeona performance yake jana katika fainali ya Mapinduzi, ni mchezaji mzuri, kwa hiyo lazima atazungumzwa sana na klabu itazungumzika, itatajwa sana kwenye mitandao, na kama unavyojua wale wako pia na biashara wanafanya, kwa hiyo nao kwao itakuwa na tija.
Ndio.
Mimi sijawahi kujua Azam wanataka nini. Sijui katika mpira Azam huwa wanataka nini, kwa sababu wanaenda kuleta wachezaji wa gharama kubwa.
Ndio.
Kama wakina Meza walikuja mapema kabla ligi haijaisha, ina maana walikuwa wanakaa Tanzania muda wote nini nini nini, umeelewa? Sijui wanataka nini. Wakaingia kwenye mashindano, hatua ya kwanza tu wametolewa na Apere, imeondoka hiyo. Una wachezaji wa gharama, Haya, unalipa mishahara, wanasafiri kwa ndege wale.
Unalipa mishahara mizito.
Tofauti unazungumzia labda klabu kama Kagera Sugar, wanapanda zao basi.
Na basi lao umeliona?
Wametoa basi jipya.
Hata lile lile.
Lile lile, umeona? Kwa mimi sijui Azam huwa wanataka nini. Kuna mtu mmoja nikajaribu kuzungumza kusema wale wanataka wanatajatajwa midomoni sababu una wachezaji. Juzi niliuliza Zidane ni Mtanzania, mimi nafurahi kwa sababu anapata pesa. Dodoma na Azam maisha ni vitu viwili tofauti. Anapata, lakini pale ataenda mwisho wa siku, je, atapata namba? Kuna mchezaji mmoja walimchukua kutoka Kagera Sugar. Yupo, jina limenitoka kidogo. Karudi tena Kagera Sugar yule. Alienda Azam pale.
Utamkumbuka.
Sidhani hata kama alipata nafasi muda wa kucheza pale.
Cleophas Mkandala.
Cleophas Mkandala. Umenielewa sijui. Wana wachezaji ambao wanapita Azam lakini mwisho wa siku wanafanya nini? Wanaishia kukaa benchi, wanaondoka. Walimchukua tena yule wa Kagera Sugar mwingine, Mbaraka Hamza.
Yes, Mbaraka.
Mbaraka kafika pale akapata injury hivyo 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 kaondoka. Sasa unajiuliza hii timu inataka nini? Wameenda kumsajili yule mchezaji aliyetoka huko aliyentia pressure juzi, nikajua ni yule wa Yanga. Lakini mwisho wa siku na yeye tutakuja kuona hapa. Ukitoa mbali tu mmoja ambaye wamemuuza. Aliondoka msimu uliopita baada ya ligi kumalizika aliondoka yule.
Kipre.
Kipre. Kuna nini kingine ambacho amekuwa nacho? Mimi sijui Azam huwa wanataka nini. Labda ni timu ya refreshment, twende Chamazi pale tukatangaze boli, tunywe na uji ule wa mnani turudi, Wa mchele turudi na ngano.
Wa mchele. Na ngano.
Sijui mimi wanachokitaka kwa sababu kama wachezaji wana wachezaji wengi. Nilikuuliza juzi, huyu mchezaji anasajiliwa anakuja kuchukua nafasi ya nani? Nira akaniambia kuna Mkolombia pale ameshindwa kuclick. Umenielewa sijui Nira?
Yes.
Na maana ndio wameenda kumleta huyu mchezaji mwingine. Sasa kwa hiyo kila mwalimu atakapokuja atasema mchezaji huyu simtaki, atakuwa anasajili. Natamani hata mimi ningekuwa nacheza mpira na mimi ningeenda Azam, najua ningepata pesa kwa sababu naona pesa ziko nje nje na una nafasi ya kuzichukua.
Sio Azam tu, mbona hata hao jamaa walileta Paomari Jobe, walileta hapa Fredi Funga Funga. Yaani walileta wachezaji wengi. Hivi vilabu kusema kwamba Azam peke yake ndo anatumia pesa nyingi kwenye kusajili kwa sababu tuna vifeva hivi vilabu viwili. Unajua kuna watu hapa miaka miwili wamesajili wachezaji wengi sana wa gharama. Kuna mtu alikuja hapa akacheza mechi tatu afu anadai milioni 600 kuvunjwa mkataba.
Mtaje jina lake.
Sawadogo. Sawadogo kuvunja mkataba wake ilikuwa ni issue hapa. Alikuwa anahitaji pesa nyingi, mchezaji aliyecheza almost mechi tatu tu. Kaja hapa Babakari Saa. Kacheza miezi mingapi Babakari Saa?
Tunarudi hapo hapo Nira. Ina maana watu ambao wanawatumia kwenye scouting ndio wanawapiga. Ndio maana juzi tulikuwa tunazungumza issue ya Manula nikasema mnamjua aliyemleta Kamara hapa ni nani? Sasa inawezekana ndani ya vilabu vyenyewe kuna watu ambao wanahusika kuleta wachezaji. Wanajua kabisa kwamba hili ni galasa nalipeleka na najua baada ya muda nitavunja mkataba nitapata pesa yangu. Kwa hiyo inaonekana ni watu ambao uzalendo kwenye hivi vilabu hakuna. Lakini Azam wenyewe wanakuwa yani ni timu ambayo haiingiliwi na mashabiki, ni timu ambayo familia yenyewe inakaa inaamua. Sasa pengine labda na wenyewe wanapigwa kwa sababu huwezi kwenye dunia unasema huwezi kujua kila kitu na
Yes, yani swala la kuingiliwa na mashabiki, unakumbuka hapa tulikuwa na msemaji wa Ken Gold.
Ondoka.
Unaachwa afu unaisifia.
Basi Yannick Bangala baada ya kutoa nyumbani kwao Kongo, anasema amecheza mpira sehemu nyingi sana, lakini hajaona klabu kama Azam FC. Waungwana sana. Jamaa wamemvunjia mkataba, wamempa milioni 100 yote yani. Yani bila shida.
Cash.
Kitu. Yani amesema anawaombea wapate mafanikio zaidi na anaamini watapata mafanikio zaidi kwa sababu wapo kwenye njia.
Watachukua ubingwa.
Anaamini wapo kwenye njia sahihi. Anaamini Azam ipo siku kila mmoja atakuwa anaizungumza kwa ukubwa ama kwa jina kubwa sana hapa Afrika kwa sababu ya mipango walionayo, wamewekeza kwenye soka la vijana, miundombinu. Lakini kama haitoshi, wanawajali wachezaji. Unajua kuna timu zingine unapewa thank you, unaambia bwana wewe kakae nyumbani utasikilizia Lakini yeye mzigo wake wote amepewa.
mpaka tupelekane FIFA.
Kwa hicho kitu amewamwagia maua mengi sana viongozi wa Azam, na mimi nawaambia bwana Azam endeleeni hivi hivi. Nimemaliza.
Hivi issue ya Maxi Mpia Nzengeli ikoje?
Amefanya nini?
Tabia hiyo kwa muda mrefu. Sajili zao zimekuwa za utulivu na sio zile sajili ambazo za kugombaniana. Sijui hapo nimeweka sawa Kiswahili. Unajua kuna zile sajili unakuta mchezaji Simba na Yanga wote wanamtaka.
Ndio.
Kwa mfano ilitokea kwa mchezaji alikuwa ni Musonda wakati yuko Zambia. Kuna story kwamba viongozi wa hizi timu wote wawili walikwenda Zambia. Lakini pia hata kwa upande wa Maxi naye alitajwa kujiunga na Simba lakini akajiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo Azam yeye kuna engo yake ameichagua. Anafanya scouting ya wachezaji ambao hawafahamiki au hawana majina makubwa, lakini wachezaji wale baadaye wanakuja wanafanya makubwa kwenye timu yao. Hiyo ndo staili ya usajili wa klabu ya Azam kwa mimi nilivyoifuatilia. Haisajili mchezaji ambaye tayari anaanza kuzungumzwa na wachezaji wengi na timu nyingi. Kwa mfano, na kutolea mfano wa Aziz Ki. Aziz Ki tayari alikuwa ameshasikika. Yani kwa Watanzania tulikuwa tushamjua tangu akiwa Mimosa kabla hajajiunga na klabu ya Yanga, ndio hivyo?
Ndio.
Yanga walikuwa wamemuona Aziz Ki kupitia michuano nadhani ilikuwa ni ya shirikisho.
Ndio.
Yes.
Ya shirikisho wakaperform, na kipindi hicho walikuwa na Simba kwenye kundi moja na Simba. Pia kuna mchezaji anaitwa Victorien Adebayo ambaye naye alishawahi kutakwa na klabu ya Simba. Lakini sasa hivi yuko katika klabu ya Singida. Ni mchezaji ambaye alionekana kwenye michuano pia ya shirikisho. Sasa utagundua Simba na Yanga usajili wao zimekuwa zikisajili wachezaji ambao tayari wameonekana, na ndio maana kunakuwa na competition.
ndio
Yaani Simba anamtaka huyo mchezaji, lakini na Yanga pia anamtaka. Ila Azam wao wanafanya scouting yao ya kimya kimya. Kuna utofauti wa jinsi ambavyo Azam inasajili. Imekuwa ikisajili bila pressure. Yaani ghafla tu unamkuta mchezaji huyu hapa. Kwa mfano kama Landry Zuzu. Ni beki ambaye hakuwa Mimosa ambao ndo klabu kubwa pale Ivory Coast. Alikuwa kwenye klabu ya AFAD ambao ni academy. Azam wamemfanyia scouting, wamemuona vile vile hata kwa kina Kipre Junior. Kuna kipindi washaisajili kina Paul Katema kutoka Zambia, kina Chazi Zulu kutoka Zambia. Hiyo ndo namna ya usajili ambao kwangu mimi naona inawasaidia kuepukana na zile ushindani. Unajua ushindani unamfanya mmiliki wa mchezaji awe na jeuri. Kwa sababu anaweza akakutajia dau nono, wewe ukishindwa mwenzako atamchukua. Kwa hiyo Azam ile style yake ya kimya kimya na scouting nzuri ambao wanaifanya, kwangu mimi naona ni style bora sana ya usajili.
Ndio. Haya, anasema ni staili nzuri ya usajili, lakini watu wengi ambao wanasajiliwa ama wachezaji wengi ambao wanasajiliwa Azam wakati mshindi anaenda kutafutwa, na naona kama wanakuwa kukliki ni ngumu. Yaani siwaoni, ama kwa sababu timu yenyewe haizungumzwi sana kama Simba na Yanga, lakini namba pia naziona hazionyeshi ile kitu ambacho tulikuwa tunataraji kuona. Kwa mfano waliosajiliwa msimu huu walisajiliwa wachezaji wengi tena mapema, lakini Feitoto ndo anaonekana kama amekuwa ni mchezaji bora katika wote waliosajiliwa. Hii haikutishi kwamba kuna namna